Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa Wakenya wameweza kujitokeza kwa wingi kufanya maandamano ya kulilia na kutaka haki iweze kupatikana baada ya yule ambaye ni mwalimu Albert Ojwang kuweza kuiaga dunia kwenye kifo tatanishi. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa baada ya Rais William Ruto kuweza kutuma rambirambi na kuweza kupeana shilingi milioni 2 kwa familia ya marehemu, sasa wengi wa Kenya wameweza kufunguka wakisema kwamba hilo pekee halitoshi, wakisema kwamba Rais William Ruto na serikali yake wanatumia mbinu hiyo ili kuweza kusafisha jina na kuweza kufunika maovu ambayo yanashuhudiwa katika taifa la Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa tuliweza kushuhudia familia ya Ojwang ikiongozwa na mzee Meshack Ojwang waliweza kufunguka na kusema kwamba Rais William Ruto ameweza kuwatumia shilingi milioni 2 ili kuweza kusafisha jina. Hata hivyo, Wakenya wengi wameweza kujitokeza kwa wingi wakipinga, wakisema kwamba liwe liwalo, lazima yule ambaye ni naibu jenerali ama naibu inspector jenerali wa polisi, namzungumzia yule ambaye ni Eliud Lagat, aweze kujiuzulu mara moja ama aweze kufutwa kazi mara moja, kwani inadaiwa kwamba yeye ndiye alikuwa mhusika mkuu kwenye mauaji hayo. Hayo yanajiri wakati ambapo tuliweza kushuhudia yule ambaye ni afisa wa polisi, namzungumzia James Mukhwana, aliweza kufichua ukweli wa mambo akisema kwamba sasa agizo la kuweza kumkamata na kumuua yule ambaye ni mwalimu Albert Ojwang liliweza kutoka kwa yule ambaye ni mheshimiwa Eliud Lagat ambaye alikuwa ametoa agizo hilo la kuweza kumtesa na kuweza kunyanyasa yule ambaye ni Albert Ojwang. Hata hivyo, Wakenya wameendelea na maandamano wakisema kwamba liwe liwalo, lazima wale wote ambao waliweza kuhusika kwenye mauaji hayo waweze kuchukuliwa sheria kali na waweze kuhakikisha kwamba wanalipia. La msingi mtazamaji, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Lakini unafikiria kwamba je, Rais William Ruto kuweza kutoa shilingi milioni 2 ni ishara kwamba alikuwa anataka kuweza kuwakanganya wale ambao ni Wakenya ili aweze kusafisha jina?